Achana na walokutangulia, wakati kesho yake hujui utapoangukia. Unaweza Wasafi ukatimuliwa na Konde Gengi ukaja kusainiwa. Unashindana na mwanajeshi ambaye vita alianza babako na hawezi. Msalimie kiparandezi, mwambie hata kikesha kwa sangoma tu wa mimbezi. Bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mtu mzima Ibrahim na Mpunga, moja kati ya vijana ambao wako chini ya lebo ya Konde Music Worldwide. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around huenda mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way from Next Level Music, huenda hali yake isiwe nzuri kutokana na hichi kitu ambacho kinaendelea this time around kutoka kwa mnyama mkali na HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 na akasainiwa chini ya label ya WCB Wasafi mwaka 2015 na akaweza kujiondoa chini ya label hiyo mwaka 2019 ambayo iko chini ya Diamond Platnumz, Kiangsi Oze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Isaac Juma, lakini wengine pia wakipenda kumuita Sadara. Sasa this time around kuna vitu vingi ambavyo HARMONIZE ameweza kuwathibitishia WCB Wasafi pamoja na Next Level Music kwamba ni moja kati ya wasanii baadhi ambao wanatumia akili hapa kibongobongo, na ndio maana mambo yake yamekuwa yakienda kwa kasi. Asante kusogeza na kila kitu the way ambavyo kimeendelea kwa happen, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifanye na kuomba mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Pia utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Utajua vipi kwamba bado hujasubscribe? Utaangalia chini ya video utaona maandishi bado ni mekundu, utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakumbuka kwamba tushajiunga na familia yetu ya media, na zile info zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Na kikubwa pia Charlotte kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, mnasema mnatupenda sana kwenye comment section, na sisi inatufanya tujifeel more energetic. Lakini pia Charlotte kwa wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 255, nazungumzia Bongo Tanzania, mmekuwa mkikipakaza vya kutosha, na wanetu kutoka 256 Uganda tumekuwa tukiwaona kwenye comment section, bila kusahau wanetu kutokea Rwanda na Burundi na Wakongo pia tumekuwa tukiona the way ambavyo mnakiapenisha kwenye comment section. Na baadaye hivi nitakuja nitoe shout out kwa wanetu ambao mmeweka comment zenu kwenye comment section na niweze kusoma majina yenu hewani. Hasa kabla hatujaweza kwenda mbali, inabidi ifahamike kwamba Next Level Music chini ya mtu mzima Rayvanny walipanga kumtambulisha msanii wao ambaye anafahamika kama Mac Voice siku ya tarehe 24, na hii ilikuwa ni siku moja baada ya HARMONIZE kuwa ametangaza kwamba anakuja kumtambulisha mtu mzima CHEED ambaye alimegeuka kutoka katika label ya Kings Music siku ya tarehe 24 Septemba 2021. Na HARMONIZE kwa kuona kwamba ana upeo mkubwa kimuziki na ameona kwamba watu wameforce siku ya tarehe 24 ndio iwe siku ya kumtambulisha msanii wangu, na wao pia wakaona cha kufanya ni bora mtu mzima HARMONIZE akatumia akili kubwa pamoja na kushirikiana na management yake. As we all know kwamba management ya mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo ina watu ambao ni mahiri na wanaojua vizuri muziki wa Bongo Flava, na wazungumzia watu kama kina Mjerumani, watu kama kina Chopa, na wazungumzia kina Jembeni Jembe, ni watu ambao wanatumia akili na wanakaa wanaweza kurelax mambo chini. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba wakatangaza kwamba siku ya kumtambulisha mtu mzima CHEED itakuwa ni siku ya tarehe 29. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kila mtu ametambulisha kwa staili yake, ambapo mtu mzima Mac Voice all the way from Next Level Music alitambulisha kwa kutumia extended playlist, wengi tukiwa tunaziita mini album au tunaziita EP. Sasa EP hiyo ina ngoma ambayo amemshirikisha Leon Lee pamoja na Rayvanny, inafahamika kama Pombe. Imetazamwa na watu 41,000 katika mtandao wa YouTube na ina siku tatu. Lakini Mac Voice featuring Rayvanny Bora Peke Yangu ina viewers 18,000, imemaliza siku tatu. Lakini Mac Voice feat Rayvanny Tam ina viewers 27,000, imemaliza siku tatu. Mac Voice Nampenda ina viewers 24,000, imemaliza siku tatu. Mac Voice Mama Mwenye Nyumba ina viewers 19,000, imemaliza siku tatu pia. Mac Voice Nenda ina viewers 30,000, lakini imemaliza siku tatu katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya ngoma ambazo hazijapokelewa vizuri kutokana kwamba Watanzania hawana haja na mziki wa kulialia this time around. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vina happen, tutakusogeza navyo, na kikubwa pia taarifa njema kwa mashabiki wa Konde Music Worldwide. Nazungumzia mashabiki wa msanii CHEED ambaye kutoka katika record label ya Ali Saleh Kiba ambaye anafahamika kama Kings Music.
This time around ni kwamba ameweza kuachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Wandia, na mapokezi ya Wandia mpaka this time around ni makubwa. Mpaka nazama mitamboni, ngoma ya Wandia mtu mzima CHEED imetazamwa na watu zaidi ya 21,000 ikiwa imemaliza masaa matatu katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes zaidi ya 24,000, imepata dislike 143, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima CHEED ambayo ina zaidi ya subscribers 89,200, huku comments zaidi ya 1,100 zikiwa zimedondoka kupitia katika ngoma hii ya mtu mzima CHEED all the way from Konde Music Worldwide. Unaweza kuona the way ambavyo huenda mapokezi ya mtu mzima CHEED yakawa ni makubwa kuliko yale msanii ambaye ametambulishwa na Rayvanny anafahamika kama Mac Voice, na huenda hii ikaweza kumprovia Rayvanny kwamba asishindane na wale waliomtangulia. Anaweza Wasafi akatimliwa na Konde Gang akaja kusainiwa. Kwa hiyo ndo kitu ambacho alikiimba Ibra katika wimbo huo, ndo kitu ambacho nimeanza na kujulisha nacho. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako utayafanyeje? Maoni yako utayadropisha kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kama wewe ni mgeni utaona maandishi ni mekundu, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. Sasa in case you don't know, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali aliondoka nchini toka Septemba 2 kwenda nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour, ambayo tayari kashafanikiwa kumegua show 4 kutoka katika muunganiko wa show hizo, ambapo show ya kwanza aliifanya ilikuwa ni Septemba 4 na aliifanya Ohio. Ilikuwa moja kati ya show ambazo zilipata watazamaji wa wastani, na kikubwa pia show ya pili aliifanya siku ya tarehe 5 na hii alifanya Houston, Texas, moja kati ya show ambazo zilikuwa na mwamko mkubwa na watu wengi waliweza kumpokea vizuri mtu mzima Harmonize. Show ya nne, I mean ya tatu alifanyia Phoenix, Arizona, moja kati ya sehemu ambayo ameweka kambi kwa ajili ya upishi wa albamu yake ya Arizona, na hii show ilikuwa ni ya kukata na shoka kutokana kwamba watu waliweza kumtuza pesa mingi sana. Lakini pia show ya nne ilikuwa ni show ambayo ameifanyia eneo ambalo linafahamika kama Las Vegas, na hii ilikuwa ni kwenye tamasha ambalo linafahamika kama Afro Nation. Unaweza kuona the way ambavyo Harmonize aliweza kutake over katika tamasha hilo. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa anategemea kwamba una maoni yako katika hili utaweza kundropisha. Lakini watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize mmoja kati ya wasanii ambao wanatumia akili sana na kuweza kulisoma game la muziki wa Bongo Flava linaenda vipi na kuweza kuamua na kufanya maamuzi makubwa kimuziki. So utaweza kuniprove wrong au utaweza kuniprove correct kwenye comment section. Kumbuka utakuwa mmoja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mimi this time round na sign out, lakini kabla sija sign out pia inabidi ufahamike kwamba Jeshi kipindi anaondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania alituacha na ngoma yake ya Teacher, moja kati ya ngoma ambazo zipo kwenye mfumo wa mapiano, huku imemaliza wiki nne katika mtandao wa YouTube. Viewers zaidi ya milioni 4,600,000 zimeweza kudondoka, lakini dislike 4,200 zimeweza kudropishwa pia kupitia katika ukurasa mtu mzima Jeshi na I mean YouTube channel ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000, lakini pia comments zaidi ya 9,500 zimeweza kudropishwa kupitia katika ngoma hiyo. Sasa kikubwa ambacho nategemea na maoni yako, utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma. Na bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mimi na sign out. See you. Boom shakalaka.